Dokta.
Bado mpo hapo tena?
Samahani Maule, sio
Eh? Bado mpo tu jamani?
kweli bado tunachanganyikiwa sana na majibu yako haya.
Mr. and Mrs. Moka, hakuna kilichobadilika. Huo ndio ukweli wa majibu yetu vitokanao na vipimo vyetu. Nini wanandoa? Haipaswi kufichana kabisa.
Dokta, ni kweli umeshatuelekeza kitu hicho pindi ukiwa ofisini kwako, lakini hivi haya majibu yako sahihi kabisa au basi hata mpime mara ya pili?
Hapana Moka. Tena kati ya watu ambao vipimo vyao vimepimwa na kurudiwa rudiwa mara nyingi ilikuwa ni nyinyi. Maana ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Mara nyingi vipimo vingi ambavyo tunapima hapa huwa inatokea kwa mmoja kati ya wanandoa, huenda akawa wa kike au wa kiume. Lakini kwenu imekuwa ni kwenu wote wawili. Moka, vipimo vinaonyesha mbegu zako hazina uwezo wa kurutubisha yai la kike lolote lile, kwani nyuklia ya kichwa za mbegu zako ni dhaifu kabisa. Mrs. Moka, baada ya kuchunguza kwa makini, vipimo vinaonyesha umepoteza uwezo wa kurutubisha mayai kwenye ovari kupitia fallopian tube, yaani mirija ya kuingiza mbegu za kiume na kurutubisha yai. Hivyo hauna uwezo kabisa wa kupata mimba.
Dokta, haujachanganya majibu yetu na mtu mwingine.
Hapana. Kila kipimo kinachokwenda huwa tunakwenda kwa jina sahihi ambayo tunakwenda kuorodhesha pale. Tumeandika Diana na Moka. Sawa?
Tumaini langu liko wapi? Dokta,
Hapana, usiseme hivyo, mambo mengine tumwachie Mungu mwenyewe. Sawa? Narudia tena, nyinyi sio wa kwanza kutokewa na hivyo vitu. Mimi nafikiri saa hizi mngeenda tu nyumbani mkaendelea na taratibu zingine za kimaisha. Hizi ni changamoto tu.
Dokta, ina maana labda hakuna hata njia nyingine inaweza kutufanya sisi tukapata mtoto?
Kama nilivyotangulia kusema awali, ingetokea kwamba mmoja kati yenu ndio ana tatizo, huenda ingeangaliwa njia jinsi gani ya kuweza kusaidia. Lakini hapo wewe, hata wewe mwanamke mwingine bado huna uwezo wa kupata mtoto. Na hata Diana naye, hata akiolewa na mwanaume mwingine hana uwezo wa kupata mtoto. Naomba mrudi nyumbani ili tukaendelea na taratibu zingine za kimaisha. Hizo ni changamoto tu. Moka, naomba niwaache mimi niendelee na mgonjwa mwingine.
Basi sawa. Mke wangu. Nyamaza mke wangu.
niache mume wangu.
Relax. Naomba tuende nyumbani tukazungumze kuhusu hili. Sawa.